Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo katika Jumapili ya 33 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, Jumapili ya mwisho kabisa ya mwaka huu wa kanisa, mwaka C. Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya sikukuu ya Kristo Mfalme, ambayo huwa kawaida ndio inafunga mwaka wa kiliturujia na kufungua mwaka mwingine wa kiliturujia kwa kipindi cha Majilio. Nawakaribisha basi katika tafakari yetu ya leo, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 21 mstari wa 5 hadi wa 19. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo yako karibu kutokea? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Ninyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali na mahali, na mambo hayo ya kutisha na ishara kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuupinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Ninyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Wapendwa katika Kristo, kwa sababu tuko katika mwisho wa mwaka wa kiliturujia, hata maandiko matakatifu tunayoyatafakari Jumapili hii yana sura ya mwisho, yana sura ya mwisho mwisho hivi. Anasema Yesu akiwa tayari Yerusalemu anawaambia wale ambao wanamzunguka, wale ambao wanamfuata, haya mnayoyaona yanapendeza, hili hekalu lililojengwa na linapendeza. Nafahamu kwamba hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni la kupendeza sana. Tungeweza kusema ni kama leo watu wengi wanakuja kutembelea kanisa kuu la Mtakatifu Petro hapa Roma. Ni kanisa zuri kubwa, limejengwa miaka na miaka, likujengwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni kanisa kubwa kuanzia nje tu unapoingia mpaka ndani kwenyewe, ni mambo yamechukua miaka na miaka kujengwa, na watu wengi wanakuja kutembelea, watu wengi wanakuja kulishangaa, watu wengi wanakuja kulisifia na kusema ni zuri, linapendeza. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa Yerusalemu, hekalu ambalo lilijengwa kwa miaka na miaka, kwa gharama nyingi sana na kwa jasho jingi sana, lilikuwa linapendeza sana kiasi kwamba Mwisraeli yoyote ili kuonekana wa maana ilikuwa lazima awe ameshaenda kutembelea hekalu hili, mbali na kutembelea tu, kwenda kusali humo ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni hekalu ambalo lilikuwa linathaminiwa, na wana wa Israeli walikuwa wanajivunia kutokana na uzuri wake, lakini kutokana na umuhimu wake, kwa sababu hapo ndipo pia walikuwa wanaenda kukutana na Mungu wao, kwani waliamini kwamba Mungu yupo mahali pale. Sasa wakiwa wamekaribia Yerusalemu, Yesu anaona hili hekalu, anawaambia utakuja muda ambapo mnaloliona hili halitabakia chembe juu ya chembe, makijiwe juu ya jiwe, litabomolewa, litaharibiwa vibaya. Yote mnaona yanapendeza yatakuwa hayafai.
Sasa hawa waliomfuata Yesu Kristo, mitume wake na wengine wanamwambia, hebu tuambie ni ishara gani itakayokuja kutuonyesha kwamba basi ndio mwisho wa haya mambo, ndio mwisho wa ile hekalu. Yesu akamwambia, mwe makini, mwe makini, kwa sababu wengi watakuja waambie mwisho ndio umefika. Mwe makini kwa sababu watakuja manabii wengi wa uongo wakisema sasa ndio mwisho umekaribia. Kwa hiyo kuweni makini kusoma alama za nyakati, kwa sababu kabla ya mwisho kutokea lazima haya yatokee, maanake lazima kuwe na uharibifu, yale yaliyo mazuri yatabomolewa, yataharibiwa na nini, ili basi ndio mwisho ufike. Mwisho unafika wakati haya yote yakiwa yameshatokea. Kwa hiyo sio ishara. Kwa hiyo msije mkawasikiliza watu wakija kuambia kwamba ishara zitakuwa hizi na hizi na hizi. Sema ili mwisho ufike, haya hayana budi kutokea, ili tuweze kumrudia Mungu. Yale ambayo yote tunaona ni mema hapa duniani hayana budi kuharibiwa, hayana budi kuharibika, hayana budi kuyaona kwamba hayafai. Na Yesu anasema kabisa kwamba tujiandae, kwa sababu wengi watatutesa, wengi watatudhulumu, wengi watatuonea kwa sababu ya jina lake. Yeyote yule ambaye anamfuasa Yesu Kristo ataonewa, ataharibiwa labda miradi yake, ataharibiwa njia zake za mafanikio na kila kitu, kwa sababu tu ni muamini wa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo anataka kutuambia kwa njia nyingine, hakuna mwisho wa dunia, msitarajie mwisho wa dunia. Hakuna siku ambayo mwisho wa dunia utakuja hivi pap kwamba kila kitu kimeisha na hakuna tena dunia. Hiyo haitatokea. Lakini mmoja mmoja, kila mmoja mmoja wetu mwisho wake utafika. Na huo mwisho haufiki upesi. Yesu anasema hauji upesi huo mwisho. Hauji upesi. Kwa hiyo usije ukadanganywa na mtu fulani akwambia mwisho wako wa dunia ni kesho au kesho kutwa. Kwa ndio maana manabii wengi wa uongo wanadanganya watu, wanafanya mambo ambayo hayafai. Mnakumbuka hata kipindi fulani Uganda huko kanisa moja wale ambao ndio mwisho wa dunia unafika, wauze kila kitu, wampatie mchungaji, alafu wae kanisani wanasali, baadaye akawasha moto. Basi kweli ulikuwa mwisho wa dunia wa wale watu. Yule mchungaji akapotea na mali zao. Kwa hiyo maana Yesu anasema tuwe makini, kwa sababu mwisho wa dunia kwa pamoja hivi haujagi na utachelewa sana kwamba utakuja. Mwisho wa dunia utakuja kwako. Wewe kama wewe, kwamba unafika mwisho wa safari yako hapa duniani, yale yote ambayo uliona hapa duniani yanafaa yanakuwa hayafai, unaondoka ukiwa wewe kama ulivyokuja, maskini kabisa, unaacha kila kitu. Maana ni maneno mengine Yesu anasema tusishikamane na mambo ya dunia ya kupendeza, kwa sababu ipo siku itakuja hayatakuwa na umuhimu katika safari yetu. Tujitahidi kujikita kwa yale ambayo ni ya muhimu, ambayo ni ufuasi wa Yesu Kristo, ambaye yeye sasa anasema kwa kumfuasa yeye na kubali kuyapata mateso yote, kubali hata kudhulumiwa, kuharibiwa na kuteswa na kuonewa, unywele mmoja wa kichwa chetu hautapotea. Yaani wewe ambaye unajitahidi kumshika Yesu Kristo na kufungamana naye na kuacha kufungamana na mambo ya kidunia na mali za kidunia, siku ambayo basi mwisho wako utafika, unywele hamna hata unywele wako mmoja utakaopotea bure. Maneno mazuri sana na ya kutia moyo tunapofikia mwisho wa mwaka wa kiliturujia, kwamba tuwe makini, tusidanganywe na mambo ya kidunia, tusidanganywe na mali za kidunia, tusidanganywe na mambo haya ambayo tunayaona yanapendeza, kwa sababu yatafika mwisho. Hata tunaambiwa hata familia zetu, ndugu jamaa na marafiki watatudhihaki, watatusaliti na kadhalika. Yaani mwisho wako ukifika ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Sasa utakuwa katika hali gani? Utakuwa kwenye hali gani? Utakuwa kwenye hali ya neema, hali ya kuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo, ili basi hata unywele wako mmoja ulindwe usipotee. Jitafakari. Yesu anasema kwa sababu basi yale ambayo tunaona kwamba kuna fikira hayana mwisho yatakuwa na mwisho. Sisi ambao ni wanadamu mwisho wetu unakuja, lakini kwa kukawia. Kwa cha msingi kabisa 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 ni kuwa watu ambao wako makini kutambua unabii ulio sahihi na ule ambao ni potofu, tusije tukapotea. Tuangalie pia haya mambo ambayo tunaona ya kidunia yanafaa sana, haya yataharibiwa yote, yatatokea shida, kutokea vita, kutatokea nini, itaharibu kila kitu tulichokijenga, lakini sisi tutabaki, tutaendelea bado kuteseka mpaka siku yetu itakapofika. Huo mwisho wetu huo unakawia. Hii ya madudu yote tunayoona yanatokea duniani sio dalili kwamba ndo mwisho wa dunia yetu. Mwisho wetu ukifika, Kristo atatuita. Cha msingi tutakuwa katika hali gani? Sasa tunapomaliza huu mwaka wa kiliturujia, tujiulize, tupo katika hali gani? Tunaona majengo tu kwa nje, mambo yanayopendeza tunayasifia, au basi hata sisi kwa ndani moyoni mwetu tunajisifia kwamba kwenye huu mwaka Wa kiliturujia. Tumejitahidi kuishi tunu za Yesu Kristo, tumejitahidi kujisafisha, tumejitahidi kujipatanisha na wengine, kujipatanisha na Mungu wetu, tuko kwenye hali nzuri. Yaani yale mambo ambayo hayaonekani ya ndani, hayo ndio tunayotakiwa kujivunia kama ni mazuri tunapofikia mwisho. Na kama nilivyosema kwamba ni mwisho wa mwaka kiliturujia, kwa sababu mwisho wa dunia haufiki na upesi. Yesu anasema haufiki upesi, utakawia. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba labda kuona kwa sababu tumemaliza mwaka wa kiliturujia basi ndio mambo yameisha na kadhalika. No, safari ndio kwanza imeiva. Tunatakiwa tuendelee kupambana, tuendelee kuishi ile imani yetu kama inavyotupasa kama Wakristo. Naendelea kupigia mstari tena, tuachane na kujivunia na mambo ya nje, mambo yanayoonekana mazuri na kadhalika ambayo tumeweza kuyafanya. Badala yake tuifanyie kazi yale ya ndani, yale ya ndani ambayo basi baadaye yatatupa thawabu, kwa sababu yote yataharibika yale ya nje, lakini ya ndani yatakuwa ni kwenye hazina pekee ambayo Yesu Kristo anasema kwa yoyote ambaye atakuwa amepitia katika mlolongo wa kuweka hazina kwake, basi hata unywele wake mmoja hautapotea. Tujiunge na Yesu Kristo ili basi aulinde hata unywele wetu mmoja. Mungu Mwenyezi awabariki sana na washukuru kwa kutembea pamoja kipindi chote hiki cha mwaka huu wa kiliturujia wa mwaka C. Nikujalie tafakari njema ya kipindi hiki, uweze kutafakari yale yote uliyojichotea mwaka huu wa kiliturujia, uweze kuyatumia pia katika mwaka mpya utakaoanza, ili uweze kuwa Mkristo mwema zaidi, uweze kuwa mtu mwema zaidi, uweze kuwa mtu wa watu, uweze kuishi vizuri na watu, umtangaze Kristo kwa maneno na matendo yako. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.